Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimwita Mheshimiwa Hassani Zidadu Kungu, wakati huo Mheshimiwa Naibu Waziri anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na mimi kwa kunipa nafasi leo kuchangia mpango huu wa Wizara ya Madini. Lakini kwanza na mimi niungane na wabunge wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyoweza kuisimamia serikali vizuri na maendeleo yanakimbia kweli kweli. Lakini pili nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Wizara hii ya Madini pamoja na naibu wake na watendaji wote wa wizara hii. Lakini kwanza kabisa mimi mchango wangu naomba uelekee kwenye eneo moja ambalo serikali kwa sasa imeweka zuio ama inaweka zuio la matumizi ya kemikali aina ya mercury ama zebaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaweka zuio la kutumia mercury na badala yake wanataka kuruhusu matumizi ya kemikali aina ya cyanide ndio yatumike mbadala wa zebaki. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwangu mimi naomba niishauri serikali kupitia Wizara ya Madini, na niliwahi kuuliza swali hapa namna ya usalama wa watumiaji wa kemikali ile ya cyanide, usalama wao utakuwaje, na nilijibiwa na Wizara ya Afya badala ya kujibiwa na Wizara ya Madini, kwa sababu matumizi makubwa ya mercury yanatumiwa na wachimbaji wadogo wadogo, sio Wizara ya Afya, sio na watabibu. Watabibu ni asilimia ndogo sana, lakini kwa upande wa wachimbaji wanategemea sana matumizi ya mercury, tena hasa wachimbaji wa dhahabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nini namaanisha? Nachomaanisha mimi ni kwamba kemikali aina ya cyanide ni hatari sana kwa matumizi ya binadamu. Kwanza kabisa, namna ya upatikanaji wake ni gharama kubwa mno kuipata, kwa sababu ili uweze kuagiza lazima uwe na kibali maalum, na kibali kile unalipia pesa nyingi kweli kweli, ambapo mchimbaji mdogo hawezi kumudu hiyo gharama ya kulipia hicho kibali. Lakini la pili ni namna ya kuweza kuitumia ama kuihendo, inahitaji utaalamu wa kutosha mno. Ndipo najiuliza, je, serikali imetoa elimu kwa kiasi gani kwa wachimbaji wadogo wadogo ili kuweza kuitumia ile kemikali hatari ili isiweze kuleta madhara? Kwa sababu ukiangalia madhara ya mercury na madhara ya cyanide, mercury ina madhara madogo sana, katika 100% labda ni 10% tu, lakini cyanide madhara yake ni makubwa mno, kwa sababu cyanide ni hatari. Kwa nini nasema hivyo? Kama mtu yoyote anaweza kuweka kijiko kimoja cha cyanide kwenye maji ama kwenye mto ya maji ambayo yanatiririka, basi maji yale mtu yoyote atakayeweza kuoga akitoka hapo anakuwa ni mwekundu, sio mweupe tena, hata kama akiwa mweusi. Lakini kama bahati mbaya tone moja la maji lenye cyanide binadamu yoyote akaliweka mdomoni, basi huyo tunamzika kwa dakika 2 tu. Madhara yake ni hatari kweli kweli kuliko mercury. Mercury tumeitumia kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mchimbaji, nafahamu na nimeitumia sana mercury. Mercury tumeitumia kwa muda mrefu sana, miaka mingi, tunaona madhara yake ni machache na ni madogo sana kuliko cyanide. Lakini achilia mbali ya madhara yanayopatikana ni kwamba sasa upatikanaji wa hiyo cyanide ni mgumu na ni mdogo ukilinganisha. Wachimbaji wadogo wadogo wametapakaa Tanzania nzima. Lakini tukiidhinisha matumizi ya cyanide, maana yake watakao kuwa na uwezo wa kuleta ile cyanide na kuitumia ni makampuni makubwa tu. Yaani tunazungumzia huko Barrick, Geita huko na maeneo mengine. Lakini ukienda kule Tunduru, ukienda kule Ruangwa, ukienda na maeneo mengine, hawana uwezo wa kuagiza cyanide na kuitumia. Lakini hasa zaidi elimu, wachimbaji hawa hawana kabisa elimu ya hiyo kemikali ya cyanide. Lakini eneo la pili,
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumzia swala la
Taarifa kutoka wapi? Taarifa. Mheshimiwa Matiko, taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nimpe taarifa mzungumzaji. Ameeleza vyema kwamba cyanide ni gharama kubwa, lakini pia ina madhara, lakini mercury ameweza ina madhara kidogo kulinganisha na cyanide. Lakini kwa sasa hivi inavyosemekana, na nishauliza swali hapa bungeni, bado wachimbaji wadogo wadogo wanaona mercury ni bei ghali zaidi, na inasemekana wanatumia mbolea hizi, mbolea ambazo tunatumia kwenye kilimo wanazitumia sasa hivi kusafishia madini. Sasa nataka nimpe taarifa anapochangia, aendelee kuishauri serikali wafanye tafiti ya kina, kama kweli mbolea zinaweza kutumika na tunajua hazina madhara, ziweze kutumika kwenye madini pia, tuachane na cyanide.
Mheshimiwa Kungu, napokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa lakini kwa maelezo yafuatayo. Nilipokuwa nasema cyanide nini zebaki kwa maana ya mercury gharama yake ni ndogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, yani mchimbaji anao uwezo wa kununua mercury kwa shilingi 10,000 tena mpaka shilingi 5,000 akaenda kukamatisha dhahabu yake, na ina uwezo wa kukamata 0.1 ikashika kulikoni na cyanide. Sasa cyanide kuinunua kibali tu peke yake sio chini ya milioni 30, ni kibali tu hapo, hujainunua bado. Sasa najiuliza hawa wachimbaji wadogo wadogo watawezaje kumudu gharama za cyanide? Kwa hiyo mimi nashauri,
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa Hussein.
Taarifa kutoka wapi? Mheshimiwa mbunge wa Nyang'hwale.
Mheshimiwa Hussein Nasoro. Mheshimiwa, nataka nimpe taarifa mchangiaji anapozungumzia kwamba madhara ya cyanide pamoja na mercury, kwamba mercury haina madhara. Mercury ina madhara makubwa, na matumizi ya mercury na cyanide ni vitu viwili tofauti. Cyanide inatumika kwenye makenikia, lakini mercury kwenye unga fresh. Lazima aeleze vizuri, asilete tishio la kusema kwamba cyanide ni mbaya. Cyanide tunaitumia na mimi nimeshaitumia zaidi ya miaka 20. Niko kwenye hiyo fani.
Mheshimiwa Kungu, napokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea hii taarifa lakini nadhani mtoa taarifa hajanielewa vizuri nini namaanisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapozungumzia madhara makubwa kati ya zebaki na cyanide lazima nieleweke. Cyanide kwanza, utunzaji wake ni wa hali ya gharama kubwa ukilinganisha na mercury. Mercury hata mimi leo naweza nikawa nayo hapa, nikakaa nayo, nikaenda nayo popote bila shida yoyote. Lakini cyanide siwezi hata kuigusa. Na hata wale ambao wanaitumia wanatumia kwa vifaa maalum, tena kwa uangalizi mkubwa. Watu wa usalama lazima wawepo. Sasa je, yule mchimbaji ambaye hayuko kwenye kampuni atawezaje kutafuta dhahabu yake ya pointi 2-3 na atapataje uwezo wa kuipata hiyo cyanide?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuelewe.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Kungu, utaendelea kuchangia mpaka pale spika au atakapotoa maelekezo vinginevyo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee na mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeona matumizi ya cyanide na mimi nimetumia mercury kwa muda mrefu sana. Leo hii unaweza kuweka mercury ndani ya ndoo ya maji ya kuoga, kwa bahati mbaya ukaoga na usipate madhara. Ila leo hii ukiweka tone moja tu la cyanide kwenye ndoo ya kuoga, hata ukitumbukiza tu mkono usioge mwili mzima, mkono huo unakuwa sio mkono wako tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, nini nachomaanisha? Nachomaanisha ni kwamba kabla ya kuidhinisha matumizi haya ya cyanide, serikali kwanza iende ikatoe elimu, ikatoe elimu ya kutosha kwa wachimbaji wadogo wadogo, waelewe namna ya kuitumia, waelewe madhara yake, lakini waelewe namna ya kujikinga na madhara yatakayotokea.